Na shughuli hii ya usajili wa wapiga kura katika awamu hii ya pili ikiendelea kote nchini, Wakenya wachache wakionekana kujitokeza kusajiliwa. Zoezi hili linapaniwa kuendelea hadi tarehe 6 mwezi Februari, huku tume ya IEBC ikiwa imeweka mikakati bora kuwahamasisha wenyeji wajitokeze kwa zoezi hili.
Continuous voter registration phase 2, following receipt of additional funding from the National Treasury, and this exercise will take place from 17th of January this month to 6th of February next month. And this will be the second and final phase of the enhanced continuous voter registration in preparation for the general election.
Wito umetolewa kwa wenyeji wa Machakos pamoja na Wakenya kwa jumla kuchukua vitambulisho vyao katika afisi za serikali, huku wale bado kujiandikisha wakiombwa kuchukua fursa iliyotolewa na tume ya kuandaa uchaguzi.
Wale hamna kitambulisho, mkuje mchukue kitambulisho yenu. Tuko na vitambulisho mingi kwa ofisi yetu ambazo bado wananchi hamjakuja kuchukua, na tunawahimiza mkuje mchukue kitambulisho ili mjiandikishe, mpate kura, ili kwa sababu mnajua uchaguzi mkuu unakuja August 9, ili tujitokeze kuja kupiga kura.
Katika kuleta amani na umoja wakati huu siasa zimepamba moto, vijana hawajasazwa, kwani wengi wao wanatumika kuzua vurugu katika mikutano ya kisiasa. Chief Kimeu Muli amewashauri kutojihusisha na vurugu katika safari hii ya siasa.
Na ninawaomba kwa sababu ya mambo ya vyama mingi zile tuko nazo, vijana msiingize kwa mambo mabaya ya kutanganywa na wale wanahitaji viti, mwanze pita. Kwa hivyo tunaomba vijana tusiingize kwa mchafuko, tuwe watulivu na tuchukue hiyo kura iwe ni silaha yako na iwe kwa mfuko. Siku ikifika hiyo kura ndio utatoa na ufanye uamuzi wako vile unataka.
Baadhi ya maafisa wa tume ya usajili nchini IEBC wanalalama kukosa vitambulisho na kutojali kwa Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura ndio utata wanaokumbana nao. Brian Nzioki, Undugu TV.